14. Aidha, utaratibu umeainishwa kwa kuanza na vikao vya ngazi ya vijiji, baraza la madiwani, kamati ya ushauri ya wilaya na kamati ya ushauri ya mkoa, kisha kuwasilisha ofisi ya Rais TAMISEMI kwa tathmini ya vigezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, kwa sasa serikali imetoa kipaumbele kuboresha na kukamilisha miundombinu msingi kwenye maeneo ya kiutawala yaliyopo ili yaweze kutoa huduma kwa ufanisi zaidi na baadaye kuendelea na maeneo mengine kwa kufuata taratibu na vigezo vilivyoainishwa.
Asante Mheshimiwa Isaac Ntinga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya serikali, napenda kutoa taarifa kwamba taratibu zote zimefuatwa kwa muda mrefu na sio zaidi ya mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majibu haya nilikuwa naomba serikali iniambie ni lini itapeleka hizo huduma za kipaumbele kama shule ya sekondari na kituo cha afya kwenye kata hii ya Mwangeza ambayo kutoka mwanzo wa kata mpaka mwisho wa kata ni zaidi ya kilomita 70 na Watanzania wanapata tabu sana kwenda kupata huduma hizi. Kwa kuwa serikali imesema itaboresha huduma, naomba serikali iniambie leo kituo cha afya na sekondari vitapelekwa lini katika kata hii ili kuondoa adha kubwa wananchi wa Mwangeza wanaoipata katika jimbo langu la Mkalama. Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nianze kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya ya uwakilishi katika jimbo lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema kwamba kipaumbele cha serikali kwa wakati huu ni kuimarisha serikali za mitaa zilizokuwepo kwa kuhakikisha inasogeza huduma karibu na wananchi na kuhakikisha kwamba inajenga miundombinu ya msingi kwenye maeneo ya kiutawala yaliyopo. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imekuwa ikifanya hivyo kupitia miradi tofauti tofauti. Mathalan kwenye sekta ya elimu, serikali inajenga shule kupitia mradi wa SEQUIP, shule za sekondari, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali italeta fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari katika kata hii. Lakini kuhusiana na ombi lake la kituo cha afya, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imeendelea kuhakikisha kwamba inaimarisha huduma za afya msingi na imetenga kila mwaka serikali inatenga bajeti kwa ajili ya kuhakikisha inaboresha miundombinu, lakini kununua vifaa na vifaa tiba kwa ajili ya kutoa huduma za afya msingi. Nimhakikishie katika mwaka huu wa fedha Mheshimiwa mbunge, kwa kadri alivyoainisha kipaumbele cha kituo cha afya, atapatiwa fedha kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya katika jimbo lake.
Asante Mheshimiwa Wabunge, tuna taarifa ya udhuru wa Wizara ya Afya. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakuruhusu urejee kwenye kiti chako. Amemaliza kujibu maswali ya TAMISEMI. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru.